Hujambo mtazamaji wa Global TV na hii ni Global Online TV. Mfululizo wa matukio ya ajali za moto katika msikiti na shule mbalimbali za Kiislamu jijini Dar es Salaam yamewatikisa viongozi wa dini hiyo na kuamua kutafuta majibu ya maswali yatokanayo na matukio hayo ambayo vyanzo vyake havijafahamika. Hatua hiyo imekuja baada ya kutokea ajali tatu za moto katika kipindi cha mwaka huu ambazo licha ya kusababisha hasara na mali mbalimbali pia zimegharimu uhai wa wanafunzi watatu. Ajali hizo zimetokea katika kipindi cha mwezi huu pekee, hali ambayo mbali na kuzua hofu pia imeibua hisia tofauti kwa waumini wa dini hiyo na Watanzania kwa ujumla. Na mnamo Julai 18, 2020, tukio mojawapo la hivi karibuni ambalo lilishtua pakubwa jamii ya Kiislamu, ajali ya moto ambayo iliunguza sehemu ya shule Mivumoni Islamic Seminary iliyokuwa ndani ya msikiti wa Mtambani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mwalimu wa shule hiyo Mark Balongo alisema kuwa moto huo ulianza muda wa saa 3:30 asubuhi Julai 18, 2020 katika store ya shule hiyo. Katika ajali hiyo hakuna mwanafunzi aliyeathirika na tukio hilo, bali baadhi ya vifaa vya shule na wanafunzi viliteketea kwa moto. Hata hivyo, Balongo alisema kuwa chanzo cha moto bado hakijajulikana. Nikinukuu anasema ni kweli moto ulitokea sehemu ya store ya shule, ulianza saa 3:30 asubuhi. Hakuna mwanafunzi aliyedhurika, lakini bado vifaa vya wanafunzi hao na baadhi ya vifaa vya shule viliungua. Chanzo cha moto hakijulikani ni nini hadi sasa, na sidhani kama itakuwa ni umeme, kwa sababu kwenye store hiyo hakuna swichi zaidi ya taa moja ambayo swichi yake iko nje. Na mnamo Julai 17 mwaka 2020, tukio kama hilo pia lilijitokeza katika shule ya sekondari Kinondoni Muslim ya jijini Dar es Salaam na kuteketeza baadhi ya vitu vya wanafunzi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba Vincent Muhepwa alisema madarasa 11 kati ya 15 ya shule hiyo yaliteketea kwa moto. Mbali na madarasa hayo, vifaa na samani za shule hiyo pia viliteketea kwa moto, huku walimu na wanafunzi wa shule hiyo wapatao 218 wakisalimika. Hata hivyo, chanzo cha moto huo hakijajulikana hadi sasa, wakati uchunguzi wa jeshi la zimamoto ukiendelea. Vilevile Julai 4, 2020, mfululizo wa matukio hayo kwa mwezi huu ulianza Julai baada ya moto huo kuzuka katika shule ya sekondari ya Kiislamu Ilala jijini Dar es Salaam na ulisababisha vifo vya wanafunzi watatu huku ukiharibu mali za shule hiyo. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ambaye ni kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Ilala Zuberi Chembela alisema shule hiyo ya Ilala Islamic iliyopo mtaa wa Arusha na Kasulu inamilikiwa na Islamic Foundation Development IFD chini ya msikiti unaoitwa Masjid Shafii. Pia Mei 17 mwaka 2016, hii ni mara pili moto kuibuka katika shule hiyo ya Ilala, kwa kuwa mwaka 2016 kulitokea ajali kama hiyo ambayo hadi leo chanzo chake bado hakijaweza kufahamika. Aidha, kufuatia mfululizo wa matukio hayo, mkuu wa jumuiya za taasisi ya Kiislamu nchini Sheikh Musa Kundecha alisema mfululizo wa matukio hayo umewashtua sana. Na nikinukuu anasema, kwa sababu Ilala imerudia mara mbili, Mtambani imerudia mara mbili, Kinondoni Muslim ni mara ya kwanza. Kutokana na hali hiyo, sasa tunaangalia chanzo cha matukio hayo. Lakini pia tumefanya mpango wa kuomba watu wa jeshi la zimamoto ili tukae nao kufanya semina kuhusiana na vyanzo vya moto na sababu zake, ili tuvipe somo wa vituo vyetu. Sheikh Kundecha ameongeza kuwa kwa sasa haiwezekani kusema moja kwa moja kuwa kuna hujuma kutokana na mfululizo wa matukio hayo, kwa sababu misikiti na taasisi hizo zinaonyesha bado hazina mfumo thabiti ya kudhibiti moto huo. Na kwa mwendelezo wa stori kama hizi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook kama Global Publishers na Twitter Global Habari. Jina langu ni Irene Kilango kutoka Global TV.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Letwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya.